Kibenge TV.
Jambo ndugu mtazamaji wa Kibenge TV Online, hii ni yetu sote. Mimi naitwa James Simba. Unaweza pia ukanifollow kupitia Instagram page yangu, ukanifollow pia kupitia page yangu ya Facebook James Simba. Na hapa nilipo niko katika kanisa la CEPAC kwenye uwani wa mji wa CEPAC ambako tunampokea leo Rose Muhando kutoka Tanzania ambaye atashiriki kwenye festival ya Ishara Maajabu ambayo itafanyika hapa tarehe 25 kwenda tarehe 29. Mimi naitwa James Simba na usikose kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
To know them.
Hata kwa majina yao.
Do you want to know their names?
Basi tumkaribishe kwa makofi.
Okay, welcome him. Thank you.
Jambo. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
How are you, Uvira?
Habari Uvira.
Are you doing good?
Je, muko sawa?
Wow, wow, wow.
Wow.
We have made it to the Democratic Republic of the Congo.
Tumefika République Démocratique du Congo.
Finally, we have been praying and we have been fasting for you.
Amen. Tulikuwa tukiomba na kufunga kwa ajili yenu
All over the world, there are churches praying for Uvira, Congo this week.
dunia nzima. Makanisa ziko naombea Uvira Congo.
More importantly than everyone's prayers
Kuomba pamoja ni muhimu sana.
is the fact that Jesus Christ
Ni kwamba Yesu Kristo
has chosen Uvira
amechagua Uvira hii wiki, hii mwaka,
this week, this year, to come and visit the city with His beautiful Holy Spirit.
kuja na kutembelea Uvira kupitia Roho Mtakatifu.
Jesus Christ has a plan for Uvira this week.
Yesu Kristo ana mpango kwa ajili ya Uvira wiki hii.
Jesus Christ has a plan for Uvira this week.
Yesu Kristo ana mpango kwa ajili ya Uvira wiki hii.
Uvira will be saved.
Uvira itaokolewa.
Uvira will ita ita be ita be saved.
Uvira ita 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 itakuwa imeokoka.
Maokoka.
Itaokoka. Itaokoka.
Itaokoka.
Amen.
Itaokoka.
It shall be saved.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you,
Wacha nikwambie,
we are going to worship Jesus, and then Evangelist Johannes will come and bring the Word of God.
tunaenda kuabudu Yesu. Na sasa mwinjilisti Johannes atakuja kuhubiri neno la Mungu.
I'm the director for SOS,
Mimi ni director wa SOS
and it's my honor to be here in Uvira with you.
na ni heshima kwangu kuwa hapa Uvira pamoja nanyi.
We have come to serve you and to wash your feet.
Tumekuja kuwahudumia na kuosha miguu yenu.
And I want to introduce to you the SOS team.
Nataka niwatambulishe timu ya SOS.
Can we give it up for the SOS team?
Je, naweza kuwapigia mikono SOS team?
They have prayed so much for you.
Walikuwa wakikuombea sana hao watu hapa,
And they have invested so much to be here to serve you.
na walifanya gharama nyingi kuja hapa pamoja nanyi.
It's about Jesus, our Savior.
Inahusu Yesu Kristo pekee, Mwokozi wetu.
In the count of three,
Tunapohesabu mara tatu,
I want you to give a big shout for
Amen.
Worship team, are you ready?
Karibu kwaya tena, uko tayari?
DJ, are you ready?
DJ, uko tayari?
Go for it. Mungu akubariki.
God bless you.
Amen. Allez-y.
Karibu kwaya.
Congregation to open up our festival.
Na tukianza kibaridi hapa,
If we start being quiet here, we also are going to be quiet there.
hata kule kutakuwa kibaridi baridi. Lakini tukianza hapa na moto, nakwambia hata kule itakuwa ni matata.
But if we start hot, it's going to be hot there.
Kwa hiyo furahini katika Bwana.
To rejoice in the Lord.
Tena furahini.
I say again, rejoice.
Amen.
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 Acha nimkaribishe coordinator wetu
Let me welcome our coordinator, international coordinator.
international. Anaitwa Fioro, mtumishi wa Mungu.
He's called Fiorel, the man of God.
Acha tumkaribishe, kuna neno anaweza kusema.
Let's welcome him. Maybe he has something to say.
Karibu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
It's so exciting to be here today.
Ni furaha kuwa hapa jioni ya leo.
A few of us, we sat around and a few months ago, probably about,
Wamoja na ndugu tumekaa katika kwa miezi iliyopita tukiandaa mkutano huyu.
and we dreamed of this day coming.
Sasa tulikuwa tunajua siku nzuri kama hii inakuja.
And all our hard work, it is here.
Sasa matunda ya kazi aliyofanya hii imefika mahali hapa sasa.
And we're going to see Jesus do mighty things this week.
Na tutapokea vitu vikubwa kupitia jina la Yesu Kristo na kuinua jina la Yesu Kristo pia.
We're going to lift up the name of Jesus. And Jesus is going to shake Uvira.
Yesu yuko hapa Uvira na kutingiza Uvira kabisa.
It's going to be a great week, right?
Itakuwa ni wiki kuu ya kuona miujiza na mambo makubwa.
Amen. Thank you, Askofu.
Asante Askofu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Huyu ndio coordinator mkubwa
This is our international coordinator of SOS Adventures.
wa SOS Adventure. Amen.
Amen.
Basi chorale, mutuletee louange na adoration ya moto moto, kisha tutamkaribisha mtumishi wa Mungu Fernando, atakaribisha mwalimu wetu wa jioni ya leo.
Let's give us praise and worship hot praise one. Then we shall call Brother Fernando to welcome our preacher tonight.
Karibu chorale, louange na adoration ya nguvu sana ya moto mingi,
Welcome choir for hot praise and worship.
alafu tutakaribisha muziki kwa kukaribisha mtumishi wa Mungu.
Then we shall call Brother Fernando to welcome the man of God.
Tumesimama sote wima, tumsifu Mungu kwa dakika moja. Tunaimba pamoja na kumsifu Mungu na kumwabudu. Haleluya.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.